Hawa ndio wajumbe wa TNA waliokuwa wamesafiri hadi hapa jijini Nairobi tayari kwa shughuli ya uteuzi wa mgombea urais wa muungano wa Jubilee. Na ni katika kikao hiki cha siku nzima katika chuo cha Multimedia na wajumbe ambapo kinara wa TNA Uhuru Kenyatta aliamua kupasua mbarika.
Kwa sababu lawama ukitaka utapata, lakini haitakupatia suluhisho. Right? Na ndipo wakati tulikubaliana na Mheshimiwa Ruto tukasema tutaendelea mbele. Na mlituona Jumatatu, Sunday tukiwa furaha, si mlituona? Lakini sasa hapo katikati, na ndio vizuri tuambiane ukweli, alright? Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani, wanakuja wanasema sasa unajua sasa nyinyi mkienda hivyo mmejitangaza, unajua sasa wazungu hawatatupatia pesa, sijui majani chai haitauzwa kwa wazungu, sijui maua haitafanywa namna gani.
Kenyatta amepinga vikali madai ya Mudavadi kwamba alimsaliti.
Lakini no, ni vizuri niseme sasa, moto wakati uliwaka namna hiyo, ikasemekana sasa hapana, unajua sasa we ambia ndugu yako aondoke kwa hiyo kiti, we uchukue hiyo mpatie mwingine, ndio Kenya iweze endelea. Nikauliza, kazi hiyo yote wenzangu ambayo tumefanya, nawezaje kwenda kuambia mwenzangu awache, hata ataambia watu yake nini? Nikamwambia kama mambo ni mrama namna hiyo mnasema, afadhali ya kwenda kwa ndugu yangu nimwambie awache, afadhali mimi niwache. Kwa sababu mimi hamu yangu haikuwa ati kiti ambacho nitakalia. Hamu yangu ni yule uongozi ambao tutakuwa nao na amani ambayo tutakuwa nayo katika taifa letu la Kenya.
Na kuhusiana na ni nani atakayepigania urais, Kenyatta alisema yuko tayari.
Mimi nawatolea ahadi ya kwamba hakuna lolote ambalo mimi nitafanya na niwafiche.
Ni wazi kwamba juhudi za chama cha UDF za kupendekeza majadiliano zinayumbayumba pakubwa. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.